Sema twende. Acha na mirungi, acha na mabangi, acha vitu vyote, nasema twende. Acha mambo yote ya dunia na ulevi na uchawi na uzini, nasema twende. Acha vitu vyote vya dunia, vitu vyote vya anasa, nasema.
Uchaguzi bora ni huu, nimeona uchaguzi bora ni huu. Kumchagua Yesu ni fahari yangu. Kumchagua Yesu ni bora kuliko vyote, kuliko vyote. Nimeona uchaguzi bora ni huu, nimeona uchaguzi bora ni huu. Kumchagua Yesu ni fahari yangu. Kumchagua Yesu ni bora kuliko vyote. Chagua, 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 chagua leo. Chagua, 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 chagua leo. Mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana, na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana, na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Kama Daudi tamtumikia Bwana, na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Kama Yoshua tamtumikia Bwana, nyumba yangu tamtumikia Bwana. Umechagua nani? Nimechagua Yesu. Umechagua nani wewe?
Inawezekana kuna mwingine yuko kule anasema, hivi itawezekanaje mimi nikaokoka? Hivi itawezekanaje mimi nikaacha dhambi? Hivi itawezekanaje mimi niache ulevi? Hivi itawezekanaje mimi niache uzinzi? Hivi itawezekanaje mimi niache ya dunia? Hivi itawezekanaje mimi niache haya yote? Itawezekanaje?
Ndio.
Itawezekanaje? Maana naona kama ulevi ni mtamu, ndio naona kama uzinzi ni mtamu, naona kama vitu vya dunia ni vitamu, yaani vitu vyote ni vitamu. Sikiliza nikwambie, dunia inapita na mambo yote yaliyo kwenye dunia yanapita, lakini huyu Yesu anadumu milele
Ndio. na milele.
Wewe niache nihubiri. Wengine tunaposubiri hapa habari njema ndio wanakimbilia kwenye ulevi, wanatamani kuokoka, lakini wanaona ulevi ni mtamu. Sikiliza nikwambie, siku moja utadedi, utakufa ukiwa umelewa, alafu chaka, alafu unasema oye alete nyingine, oye alete nyingine. Umeshikilia, unapiga ile moja baridi, moja moto, ukishikilia, ukipiga, siku moja, sikiliza, watakusahau hapo, watafikiri umelala, kumbe umepitiliza, utakufa kwenye ulevi. Njoo kwa Yesu. Fanya dhambi ukatarajia kupata neema? Hapana, huwezi kufanya dhambi ukatarajia kupata uzima wa milele. Never ever, never ever, haiwezekani. Ukitenda dhambi utavuna dhambi, ukitenda haki utavuna haki, ukitenda uharibifu utavuna uharibifu. Maana maandiko yanasema Yesu, sikiliza nikwambie, usinisaidie, mimi sitaki kusaidiwa, nasaidiwa na Bwana. Haleluya! Yesu anaweza. Ukitaka okoka, ukishaokoka utapata uzima nini?
Wa milele.
Sema amen.
Amen.
Nisome maandiko. Maandiko yanasema nini kwenye kitabu cha Wathesalonike cha subiri wewe, subiri, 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 ukae hapa, subiri ukae hapa, kae hapa, tulie, si tunahubiri Injili. Sema amen. Nisomee maandiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Sikiliza, ukihitaji okoka. Haleluya, mpokee Yesu. Hebu nisomee maandiko, twende nisomee maandiko. Maandiko yanasema nini?
Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa unachakaa, lakini
Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani, wewe endelea, achana naye, unafanywa upya siku Kwa siku.
unafanywa kwa siku.
Ehe, tusijiangalie
wenyewe.
Endelea hapo chini.
Mstari wa 17, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda yatufanya wa milele
Maana dhiki yetu ni nyepesi, ni ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi. Sema amen.
Amen.
Maandiko anasema kwa hiyo hatulegei. Wengine wameshalegea, wamechoka, wamechoka na dunia hii, wameamua waangukie kwenye ulevi. Kama my brother hapa tayari amechoka, dunia imemchosha, naona kana kwamba alisoma, kumbe kana kwamba ile elimu haikumsaidia wala Mungu hakumsaidia. Lakini ukimjua Mungu utaacha matendo mabaya, kwa sababu maandiko yanasema tuwe vielelezo.
Ukimjua Mungu lazima uwe kielelezo wewe mwenyewe. Maandiko yanasema tuwe vielelezo. Unapoenda hivi lazima usomeke, sio kwamba elimu wengine walisoma wakawa na madigirii na madigirii hayakuwasaidia. Mbinguni hatuingii kwa elimu, tunaingia kwa neema. Neema ya Kristo aliyoiacha kwetu ndio tunaenda nayo mbinguni. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wanafanya dhambi, wameizoelea dhambi. Watu wanafanya uzinzi, wamezoelea uzinzi. Watu wanakunywa pombe, wameizoelea, kana kwamba pombe ni rafiki yake, kana kwamba akiona mawazo kidogo anasema wacha niende nikazimue kidogo. Akifika pale anashika kachupa kidogo, akishalewa sasa ameona amekaa vizuri, anasema sasa naweza nikaongea na wewe. Ongea sasa, unasemaje? Ni kwa sababu tayari amelewa, tayari amekuwa amelewa. Sawa, unaona amelewa, unashangaa unasema hivi, unasema nini? Sikiliza nikwambie, hapo sio yeye anaongea, hapo ni pombe zinaongea, hapo ni ulevi unaongea, hapo ni bangi zinaongea, hapo ni vile alivyokula vinaongea, lakini yupo Yesu ambaye ukimpata anabadilisha na akikubadilisha anakuweka huru kweli kweli.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatujaja kuleta mzaa hapa. Tumekuja kumtangaza Yesu aliye hai.
Amen.
Tumekuja kumtangaza mwaminifu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tumekuja kumtangaza Yesu Kristo. Hatujaja kuleta ufanye uzaa hapa. Tumekuja kumtangaza Kristo Yesu.
Amen.
Huyu Yesu anaweza naokoa. Huyu Yesu ni mwaminifu. Yeye yule jana, leo na hata
Milele.
hajawahi kushindwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hajawahi kufanyaje?
Kushindwa.
Ukimtaka Yesu okoka. Ukitaka kumjua okoka. Leta nini okoka. Mpe Yesu maisha yako. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Nenda kachukue ya kwako na wewe ulete hapa. Haleluya. Yesu ni mwaminifu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Vijana okoka. Vijana okoka. Na ndio maana Yesu aliwekeza vitu vingi kwenu, lakini mmetumikia dunia vibaya.
Amen.
Na ndio maana dunia imewameza. Dunia hii haina maana, ikikutafuna na kutafuna kweli Sema amen.
Kweli. Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu anaokoa, sema amen.
Amen.
Yesu anaponya, sema amen.
Amen.
Yesu anauisha, sema amen.
Amen.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele, sema amen.
Amen.
Haijalishi wewe kijana ulikuwa unapitia matatizo kiasi gani, sikiliza nikwambie, ukimpa nafasi Yesu jioni ya leo anaweza kukuokoa. Maandiko yanasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo ulio nao, uzinzi ulio nao, ulevi ulio nao, watu wa mashenzini, tumelewa, tumeharibika, ni kwa sababu tumemkataa Yesu. Sikiliza nikwambie, Yesu anaweza. Tumkubali Yesu, watu wa mahali hapa. Yesu ni mzuri, anakupenda, lakini inawezekana jina la mahali hapa limeharibu watu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wengine wanasema hamna haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Huyu Yesu tumemtangaza, tunayemtangaza ni halisi, hajawahi kushindwa, na ndio maana watu hawamuelewi Yesu.
Amen.
Tunapomtangaza huyu Yesu, watu hawamuelewi, wanafikiri eti wanataka wamuone kama mwanadamu. Yesu anasema hivi, ni imani, utamwona kwa imani, kwa sababu imani yako itafanya muone nani?
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Yesu atafanya aonekane kwako kwa imani. Wako wengi waliodhihakiwa, akina Petro, akina Yohana na wengine wote walidhihakiwa, wengine Stefano walipigwa mawe kwa sababu ya nani?
Ya Yesu.
Lakini hawakuacha kuzihubiri habari njema za nani?
Za Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Ninakupenda rafiki yangu. Ninakupenda rafiki yangu. Hey, Yesu anakupenda zaidi. Mimi naweza nikasema nakupenda lakini kinafiki, lakini Yesu anakupenda zaidi. Aliyekufa kwa ajili yako anakupenda zaidi. Kwa hiyo kama unataka Yesu, piga magoti nikuombee. Nikuombee. Nikuongoze sala toba, lakini sikupi mic uongee. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anakupenda rafiki.
Yangu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo sikiliza, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Tito, Tito sura ya kwanza ule mstari wa 16. Ukipata hapo itakuwa vizuri nisomee, ili wasije wakasema natoa ya kwako kichwani. Wasije wakasema ninachukua ya kwangu. Soma hapo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Tito, Tito 1:16, maandiko yanasema, mpe asome. Maandiko yanasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao ni watukanaji, ni waasi, ni wenye machukizo, wala hawafai hata kwa kila tendo jema. Wanakiri ya kwamba wanamjua nani?
Yesu.
Wanamjua Mungu. Wengine wanasema wanamjua nani?
Yesu.
Wanamjua Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa matendo, unapomjua Mungu, mbinguni hatuingie eti kwa kuimba sana. Usituone hapa tunaimba sana, tunacheza sana. Hatuingii mbinguni kwa kudansi dansi sana, kwa kucheza sana. Tunaingia mbinguni kwa matendo.
Ndo.
Mtu mmoja akasema, utanitambuaje kama nimeokoka? Utanitambuaje kama namheshimu Mungu? Tena utanijuaje kama tupo pamoja? Hapo nasema matendo, jamani, matendo. Matendo. Hata kweli utamta Mungu utanitambua. Aya, matendo, utamtambua mtu kwa matendo. Matendo yako ndiyo yatakuonyesha kwamba umeokoka au huja. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Hallelujah.